Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Ni katikati ya jiji la Mwanza ambapo tukio la moto linaendelea kutokea hapa, na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa anaeleza tukio zima kuhusiana na chanzo cha moto huo.
Kwamba majira ya saa 5 hivi na nusu jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tulipokea taarifa kwamba kuna moto unawaka katika hili jengo la ambalo liko hapa mtaa wa Kaluta na Rwagasole. Na baada ya kupata taarifa hizo, mara moja jeshi la polisi tulituma askari wetu kwa ajili ya kuja kuweka hali ya ulinzi na usalama kwa watu na mali zao katika huu mtaa wa Kaluta na Rwagasole. Baada ya askari wetu kufika hapa, ikawa bahati nzuri wameweza kufanya crowd control kubwa sana, na mara moja taarifa tukazitawanya kwa vyombo vyote vinavyohusika na swala la kuzima moto pamoja na wadau wenzetu wa TANESCO ambao kazi yao ni kuweka usalama pia wa mambo ya umeme. Kwa hiyo mara moja vyombo vyote viliweza kufika kwenye eneo la tukio na jitihada za pamoja za kuzima moto zilianza kufanyika. Katika tukio hili moto uliendelea kuwaka, ambapo katika taarifa ya awali ambayo tunaipata mpaka sasa tukiwa hapa kwenye eneo la tukio ni kwamba moto huu umeanzia katika store ya mama mmoja ambaye kwa sasa tumemfahamu kwa jina moja, anaitwa Mama Riziki. Huyu ana store hapa juu kwenye hili jengo ambapo anauza vifaa vya urembo na vifaa vingine, mifano ya wanasesere za kuchezea watoto. Kwa hiyo alikuwa amehifadhi mali zake huko na huko moto ndipo ulikoanzia. Lakini kwenye floor ya chini kulikuwa na duka la bwana mmoja anaitwa Lucas Regama. Huyu Lucas Regama naye ni mfanyabiashara ambaye ameweza kuokoa mali zake zote. Kwa hiyo ina maana floor ya chini haikuweza kupata moto. Lakini sambamba na hivyo maduka mengine ambayo yalikuwa yamezunguka ndani ya hili jengo pia kwa upande wa chini na chini ya usimamizi wa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wameweza kutoa mali zao ambazo hazikuteketea na moto. Lakini kimsingi ni kwamba mali zote zilizokuwa juu kama mnavyoona, idadi kiasi kikubwa cha mali kimeungua. Tumejitahidi kumtafuta huyu mama ambaye anamiliki store ya juu huko ambaye kwa jina anaitwa Mama Riziki. Tumefahamu kwa jina moja tu la Mama Riziki, ambaye sasa hivi haonekani kwenye hili eneo, na bado tunafuatilia kwa kushirikiana na familia yake kuona amekwenda wapi.
Kwa upande wake, kamanda wa zimamoto mkoa wa Mwanza Kamira Raban anaeleza tukio zima la moto huo.
Ambapo moto umetokea kama mnavyoona, majengo haya yamepangana katika hali ya magorofa na moto umeanzia vyumba vya juu, na kule juu ulikoanzia ndiko ulikoishia. Hatujauruhusu kusogea chumba chochote cha mbele. Yaani hapo mnapopaona hapo juu hakuna hata chumba kimoja kilichosogea. Kwa kazi kubwa ilikuwa ni kuzuia kwanza ule moto usitoke kwenye chumba kilichoanzisha kuelekea kwenye nyumba nyingine, na kazi hiyo imefanywa kwa nguvu kubwa ya askari wetu mahiri ambao walikaa kulia na kushoto na katikati ili kudhibiti majanga hayo yasitokee, yasiende kwenye nyumba nyingine, na hayajaenda. Na vyumba vilivyoanzisha kule juu ambavyo kimsingi vimeungua vikubwa ni vitatu na store moja ndogo, na vitu vilivyokuwa vinaungua ni vitu vyenye asili ya plastiki, kwa maana kuna yale maputo wanaochezea watoto, kuna chupa ambayo yametengenezwa kwa hali ya plastiki. Kwa hivyo moto ule ndio maana mlikuwa mnaona mkubwa, kwa sababu plastiki pia ni sehemu ya gesi, kwa hiyo inawaka kwa haraka na inawaka kwa ukubwa sana. Na kwa mantiki hiyo sasa askari wameendelea kupambana nao moto huo na kuudhibiti, haujahama, na hata sasa tunavyozungumza moto huo umeshazimika. Kinachofanyika kule juu, kwa sababu plastiki unapozima kilicho juu, chini yake kinakuwa bado kina joto, kinaendelea kuwaka. Kwa hiyo sasa hivi askari wako kule wanatumia huku kutoa vya juu na kuzima vya chini mpaka pale tutakapomaliza mpaka chini, tuhakikishe pamekuwa salama kabisa. Kwa ujumla hali sasa ni salama na ni shwari. Wakazi wa jirani na jengo hili linaloungua wawe na amani. Tumedhibiti na moto hautahama tena na tayari umeshazimwa. Tunachofanya ni upoozaji na tayari shughuli zinaendelea vizuri.
Naye mkuu wa wilaya Nyamagana Mheshimiwa Amina Makilagi amefika katika eneo la tukio hili na hapa anaeleza.
Kama saa 1 iliyopita nilipata taarifa nikiwa kwenye kamati ya usalama. Mimi na wajumbe wa kamati ya usalama tukalazimika kuahirisha kikao ili haraka sana kuja kwenye tukio.
Baada ya kufika, kabla tukiwa njiani, tumeendelea kuchukua hatua. Mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa kamati ya usalama kwa kuwasiliana mamlaka mbalimbali ikiwemo zimamoto, ikiwemo jeshi la wananchi, jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika wilaya yetu ya Nyamagana, katika mkoa wetu. Ninamshukuru Mungu kupitia vyombo vya usalama vyote kwa ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa kamanda wetu wa mkoa Mheshimiwa CPA Amos Makalla, vyombo vyote vimeweza kufika kwa wakati, ikiwemo jeshi la zimamoto, jeshi la wananchi, jeshi la magereza, vyombo vyote, mpaka hakuna chombo kilichobaki katika eneo la mkoa wa Mwanza. Lakini kufika kuzima moto huku tumeshirikiana na vyombo mbalimbali vya serikali ikiwemo mradi wa Standard Gauge, MWAUWASA na taasisi zingine ambazo zinahusika na maji na hata taasisi yetu Airport. Kwa ujumla wake, vyombo vyote vilivyohusika kwa ajili ya kuzima moto usiweze kutandaa katika mji wetu wa Mwanza vilifika kwa wakati. Mimi Amina Makilagi, mkuu wa wilaya Nyamagana, nitumie fursa hii kushukuru sana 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 kamanda wa jeshi la zimamoto katika ngazi yetu ya mkoa chini ya usimamizi wa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa CPA Amos Makalla. Lakini nimshukuru sana kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, nimshukuru OCD wa wilaya Nyamagana na DFO wa wilaya Nyamagana na vyombo vyote ikiwemo jeshi la wananchi na vyombo vingine vyote, magereza vyote mpaka uhamiaji, vyote vilikuwa hapa. Tumeshirikiana na hata jeshi la akiba kwa namna ambavyo tumesaidiana na wananchi kuhakikisha hakuna mali yoyote ya mwananchi inaibiwa. Na hapa nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa namna walivyoshirikiana na wananchi kuhakikisha wanadhibiti usalama katika eneo hili na kuhakikisha mali za wananchi zinakuwa salama.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.